Mnapoenda kwa mtumishi yoyote yoyote, mimi niko free kueleza hicho kitu. Yaani unapoenda kwa mtumishi yoyote, mwambie Mungu, ninaomba umpe neema ya kujua taarifa zangu. Just pray for that man of God or woman of God. Muombee huyo mtumishi, muombee huyo padri, muombee huyo askofu, mwambie Mungu mpe neno. Roho Mtakatifu, weka neno langu ndani yake. Ufike pale akwambie wewe tatizo lako ni hili na hili na hili. Alafu yeye mwenyewe ajishangae. Why? Kwa sababu you've prayed for him. Waombeeni watumishi mnaowaendea. Popote utakapokwenda muombee, whether wa kweli wa uongo, pray for him first. Sababu Mungu anaweza akafunua chochote kupitia huyo mtumishi. Tatizo lenu kuna muda mpate revelation kwa sababu gani? Hamuombei watumishi mnaowafuata. Mnaenda kwao kunyonya nguvu zao, kutaka mambo yao, lakini you are not praying for them. As long as you are not praying for them, sometimes they cannot see. Hawawezi kuona mambo yenu, wakawaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jifunzeni kuwaombea watumishi mnaowaendea kuwaombea, ili wawaombee, ili mnapowaendea kuwaeleza mahitaji yenu, pray for them as you are going. Mwambie Yesu, ninaomba unitangulie huyu mtumishi fulani, ninaomba umpe hekima, umpe maono. Unajua akipewa na Bwana ndio tofauti akiwa na maono yake. Unaweza ukaenda kwake akaanza maono yake. Naona Bwana ananiambia kabla uolewe inabidi nikusafishe. Hapo umeingia in trouble. Nikusuuze. Ah, iko hivyo. Iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nadhani mmeelewa. You must pray hard for me. Si kama tumeelewana? Lazima mniombee mimi, mniombee, piga magoti, niombee Gideoni, muombee mke wangu. Tuombee tuwe na amani, tuwe na furaha, tuishi maisha mazuri. Sio yale maombi ya kama siku yetu tulivyokemewa hapa. Bwana Yesu, ninaomba mama mchungaji afe. Afe. Tena sasa hivi umejua kuna mtu anaitwa Juma Amani. Sema yule kivumbi, yule mavumbi. Umeshapata maarifa kwa sasa yule mavumbi wa Tabora. Atume karatasi. Just pray for us. Waombeeni watumishi wa nani? Yaani waombeeni kwa nguvu zenu zote, kwa akili zenu zote. Sababu you need them. Yaani mnatuhitaji sisi watumishi, mnatuhitaji. Sasa tukiwa tumeharibikiwa, tutahudumieje nyinyi? Hatuwezi. Na ndio kitu kibaya sana, na ndio kitu ambacho leo kinatesa sana kanisa. Leo kinatesa sana nini? Kanisa. Mungu atupe neema. Haleluya. Na wale ambao tuko kwenye ndoa, tujifunze kuombea waume zetu na wake zetu. Muombee mume wako, muombee mke wako. Pray for them. If you don't, kuna uharibifu mwingi upo sasa hivi unaweza ukatokea. Na nyinyi ambao mna wachumba, waombeeni wachumba zenu. Sawa eh? Umeelewa? Umeelewa wewe? Tolu bado yupo? Amesha mahali mmesema mmemaliza? Bado eh? Anatafuta mahali. Mambo mengine yale nani lakini. Test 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 test. Hello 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 hello. Eh? Marufuku. Nikikukamata. Mungu akusaidie. Kwa hiyo mbona mnacheka bado? Malizeni kucheka jamani. Vipi? Kwa hiyo kama wewe sasa muulize Mungu Tolu ni nani? Atakuonyesha. Kabla atoe nini? Akuonyeshe ni nani. Wewe una mchumba wewe? Ah bwana. Wewe sikuulizi bwana, mbona unasikia hivyo? Basi kwa kusema hayo, kama kuna mtu ana swali